Kapemba rafiki yangu, nipo kwenye wakati mgumu kwa sasa na sijui nitavukaje. Unajua rafiki yangu, Msafiri amerudi, yeye ndo anayenikosesha amani.
Yaani wewe bwana, unajua unafurahisha upande mwingine. Hasa hicho ndo kinachokupa wewe mawazo. Kwanza huyo Msafiri mwenyewe si alikuwa amekutelekeza? Si alikuacha mwenyewe? Eh?
Wewe hujui tu mimi na Msafiri tulikuwa tuna ahadi gani, na sijui nitamueleza nini kwa sasa ili anielewe.
Hata kama Kwezi, lakini mimi ninachokushauri kitu kimoja, pambania ndoa yako, achana na masuala ya Msafiri. Alivyoondoka, alivyokutelekeza. Yaani ningelikuwa ni mimi, sidhani kama ningekuwa na mawazo yani ya design ya mwanaume aniacha alafu nikae namfikiria.
Tatizo sio mimi, kinachomchanganya ni hazina yake aliyoiacha kwangu, na sijui kama atanielewa.
Cha msingi, achana na mawazo ya Msafiri. Lea mtoto wako, lea ndoa yako, lea mume wako. Huyo Msafiri atakupotezea muda. Nyanyuka tuondoke.
Sawa rafiki yangu.
Umeona yote uliyofanya yote katika kijiji hiki hayatoshi, umeniita tena hapa uniumize moyo wangu, si ndio? Azungumza kitu gani ambacho unataka kuniambia? Zungumza.
Hapana Msafiri, hebu njoo tukae hapa tuzungumze. Naomba unisamehe sana Msafiri kwa yote ambayo nilokufanyia. Najua unaumia sana, ila tambua moyoni mwangu hakuna mwanaume yoyote ninayempenda zaidi yako wewe Msafiri. Najua maneno mengi umeyasikia, lakini hayana ukweli wowote. Ukweli ni huu hapa.
Habari yako Kwezi? Naona uko na kamzigo, umetoka mnadani?
Haikuhusu sana shida yako.
Upasi kuwa mkorofi. Eh? Shida yangu unaijua wazi Kwezi. Sio mara ya kwanza mimi kukuambia nakupenda. Kwezi mimi nakutaka. Eh? Mwanamke mzuri kijiji kizima hicho unajua mwanamke mzuri ni mmoja tu Kwezi. Unapaswa kuwa na mwanaume kama mimi. Na pesa, na mashamba. Eh? Hem, kubali basi kuwa na mimi Kwezi.
Bundala, naomba ukome, ukome. Tena naomba ukome. Sikupendi, sikutaki na siwezi kuolewa na wewe, mimi na mwanaume wangu. Na ukiendelea, nenda kukushtaki kwa mwenyekiti wa kijiji. Unanitishia maisha.
Kwezi, Kwezi. Mimi si babaiki na mwenyekiti. Sitishiki na mwenyekiti. Kinachoongea pesa. Mimi sitaongea na mbwa tena. Nitaongea na mwenye mbwa.
Mama Kwezi, mimi nimekuita leo, nina furaha kubwa sana. Binti yetu apate mchumba wa kumuoa kwa sababu tayari ameshakuwa. Sasa kama mtoto ameshakuwa, basi tayari ndizi ikiiva, basi matokeo yake inaliwa. Umesikia mke wangu?
Ndiyo mume wangu. Kwezi kakua sasa.
Umesikia mama?
Naolewa na nani baba?
Mwanangu anayetaka kukuoa ni kijana mzuri, mtanashati, safi kabisa, ana nguvu, ana mali nyumbani, amejijenga kwenye mji wake. Hata mimi na mama yako tutaishi vizuri kabisa, maisha yatakuwa ya heri. Unasikia mwanangu?
Sawa baba, ni nani sasa?
Mama sio mwingine, ni Bundala.
Ni baba, Wewe unajua mimi na mahusiano na Msafiri. Kijiji chote hicho najua kabisa mimi na mahusiano na Msafiri. Hasa imekuwaje tena Bundala?
Ebo. Mimi nakwambia mimi unaolewa na Bundala, unaniambia habari za Msafiri?
Lakini baba Kwezi, usimlazimishe mtoto kwa mwanaume asiyomtaka. Acha mtoto achague mwanaume anayemtaka mwenyewe.
Wewe ni mwanamke na huyu ni mwanamke. Tena mwanangu hawezi akanizidi madaraka mimi. Nimesema ataolewa na Bundala.
Baba, mimi sitaki kuolewa. Sitaki kuolewa.
Utaolewa.
Sitaki kuolewa. Na simtaki huyo Bundala mwenyewe.
Wewe mtoto wewe.
Mimi sitaki kuolewa. Nishasema sitaki kuolewa.
Hutaki kuolewa. Wewe hutaki kuolewa. Utake utaolewa, usipotaka utaolewa. Kwa sababu mimi ni baba yako nimesema.
Vipi shoga yangu? Mbona upo katika hali hiyo?
Rafiki yangu, si baba na mama wanalazimisha eti mimi niolewe na Bundala. Kweli? Ili hali ya kuwa wanajua kabisa mimi na mahusiano na Msafiri.
Sasa baba na mama wanakosa gani hapo? Eh? Yaani kukutafutia mchumba unakuwa ameharibu. Unampenda huyo Msafiri. Msafiri ana muda gani haonekani kwenye hiki kijiji? Unapafahamu anapoishi? Una mawasiliano naye? Shoga yangu.
Ina maana na wewe unaungana na wazazi wangu?
Haswa na waunga mkono. Maana ukiolewa wewe utakiheshimisha hichi kijiji na hata na baba mama pia watapata heshima. Kwa hiyo ulikuwa unaamua nini?
Mimi nilikuwa nimepanga niishi hapa kwa muda mpaka pale nitakapopata sehemu maalum ya kuishi.
Shoga yangu, ukae hapa kwangu? Hapana. Baba yako vile alivyokuwa mkorofi hivyo. Eh? Aya, wana kijiji watanifikiria vipi mimi? Watasema mimi ndo nimekuharibu. Hapana shoga yangu, kwa hiyo siwezi kukusaidia. Msaada wangu labda cha kukusaidia. Subiri tuoshe vyombo, tupike ugali ule, uende nyumbani.
Lakini wewe ni rafiki yangu, usinifanyie hivyo.
Sio kwa hilo shoga yangu, hapo utanisamehe.
Nasema panapouzia penyeza rupia. Au sio bwana? Au ni wahenga, hatuwajui lakini. Sasa we ndugu yangu, mimi kila wakati nakuwa na maswali. Wewe unajua una miji hela mifedha. Lakini sijui namna gani unaitumia mifedha yako. Kwa sababu sijawahi kukuona na mademu, watoto warembo wabichi. Sijawahi. Wewe mtungi upigi baba. Hata ganja yenye uvuti. Una starehe gani? Walau hata hizo fedha zako wewe ungeziwekeza kwenye watu kama huyu anaitwa Shebi. Shebi Maunyama. Mtoto anaimba huyu. Huyu. Hai. Yaani ukisikia vesi lake moja hilo. Yaani kama limetiwa vindimu, yani vidambuzi. Vesi kama ya kula kaka. Nisiongee sana. Ukasema kapwempwe ana mdomo. Tupe vitu.
Yeah. Mungu mchawi ni pesa, kipaji umenibariki, najiuliza nitatoka kimziki nami ni hiti, maana napambana sana lakini naona sifiki. Kontawa Sodoki naona amepata marenji, mimi ni nani nisi flow kama Lunya natikisa, panchi zangu ni hatari, mademu na walambisha. Yeah.
Huyu anaitwa Shebi Maunyama. Yaani huyu sawa, jinsi ambavyo angekuwa nakushukuru ni mabaraka tu, yani madua tu yanajaa. Yaani wewe hapo unakuwa sio tu na hiyo mifedha, sijui naongelea minini sasa huko.
Unajua unaongea sana, nimekusikia. Lakini nasikia wasanii wa siku hizi wamekuwa ni wahovyo sana. Unaweza kuwekeza pesa zako, mwisho wa siku jitu likachikichia tu huko likapotea, lijulikane limeelekea wapi. Na mengine unaweza kuwekeza pesa zako likaenda likavuta madawa kulevya, likawa liteja, umekula hasara bure.
Hivi wewe ndugu yangu, hiyo sauti yako al-Qaswis nzuri ya kuimbia kaswida, yani ukiimba kaswida, yani Allah lazima akupe al-sahabu, lazima akujazie sahabu. Unakuja kuimba nyimbo ambazo hazieleweki ndugu yangu.
Bundala, Bundala. Acha kabisa kuwarubuni wazazi wangu kwa madaraka yako uchwala yasioeleweka.
Sipendi na sipendi na sikupendi. Achana na mimi. Huwezi kunioa na kamwe nazi hawezi kushindana na jiwe.
Yaani unajua mwanangu naweza nikawa nakupamba, alafu kumbe ushafilisika, alafu mimi mwenyewe taarifa sina.
Sikiza mwanangu. Hizo shobo zako zitakuja kukuponza. Alafu kuna vitu vingine vile vinakupita basi, mambo yasiyokuhusu unaakalia kimya. Wewe vipi bwana?
Yaani unakuja unaletea mimi ubabe. Mtoto wa kiume. Wakati unajua kabisa mimi mwenyewe naweza kakaza tukazipiga, yaani ukanipiga tukapigana, yani nakupiga. Lakini mtoto wa kike katoka hapa katweta we. Umeshindwa hata kurudisha neno mwanangu. Yaani hata kofi wenyewe umeshindwa kumpiga yule pale, kaenda huyo na sonyo umekula.
Sikiza. Mimi naona hujanielewa. Nisije kaja kukuzuru nikaishia kubaya. Sasa ni hivi. Mimi ushikaji nawe sitaki na sitaki mazoea na wewe kuanzia leo. Na hizi mambo zako za kijinga jinga kwa unaniita mazingira kama unaongea ujinga ujinga wako kuanzia leo. Nisije kukusikia wala kukuona.
Kwezi mwanangu, mpaka saizi hujapika na muda unazidi kwenda, una shida gani mwanangu? Huu ni uamuzi wa baba yako ameutoa. Sisi sote ni wanawake humu ndani. Baba yako ameshatoa uamuzi, basi tena haina haja ya kumpinga mwanangu. Zoea tu hii hali, ivumilie. Saa zingine huyo mwanaume aliyomtaka baba yako ndo chaguo lako mwanangu, Mungu kakupangia. Utafanyaje sasa? Vumilia mwanangu hii hali.
Lakini mama, taolewaje na mtu ambaye sio chaguo langu?
Lakini mwanangu, huo ndo uamuzi wa baba yako alioamua. Baba yako ashaamua, ameamua. Kama jinsi unavyomjua baba yako, ana miasila tele yule. Akishaamua kitu ameamua. Kwa hiyo mwanangu, lizika tu na huyo mwanaume aliokuchaguliwa baba yako. Lizika naye mwanangu. Mungu labda ndo kakupangia huyo, utafanyaje wewe? Unapokuwa mnyonge unanitia na mimi mama yako simanzi mwanangu, na mimi nakuwa mnyonge pia. Kumbuka huo ni uamuzi wa baba yako. Na ukae ukijua mwanangu, mzazi hakosei. Kwezi mwanangu, vumilia mama hiyo hali. Huwezi kupingana na baba yako, mzazi ni mzazi mwanangu.
Ah, mama, nimekuelewa.
Sawa mwanangu, nashukuru kunielewa. Basi chochea chochea kamoto hapo kidogo ili uweze kupika tule. Huu ndio muda wa kula na babako yuko karibu kurudi mwanangu, sawa?
Nakupenda sana Msafiri, nakupenda sana. Naomba unisamehe kwa haya yote. Mimi siwezi tena kurudi kule kwa mume wangu. Nakupenda wewe.
Kwezi, pole sana. Sikuwa najua hilo awali, na nilijua umedhamiria kufanya hivyo, ila Kwezi, nimeshachelewa sasa. Haitakuwa na maana yoyote tena kuwa na wewe. Wewe ni mke wa mtu na umeshaolewa. Unadhani nitafanya tena kwa ajili yako, kwa ajili ya penzi langu mimi na wewe?
Na Msafiri, naomba tuondoke hapa, twende mbali kabisa, tukaishi mimi, wewe na mtoto wetu.